Wetu na Mama Ngoima, karibu sana, utamuombea mzee alafu tuendelee. Karibu sana. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Mama Ngoima, nimeokoka na mpenda Bwana ndani ya maisha yangu. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, ni mara tena tuko mbele zako adhuhuri hii ya leo, tukisema ni asante, tukiliinua na kulishukuru jina lako, ni kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yetu. Hakika tumeona wema na ukuu wako juu ya maisha yetu. Jehova, wakati huu umetupatia tuweze kulisikiza neno lako. Tunamkabidhi mnenaji wa mchana wa leo mikononi mwako, tukiomba Bwana ukaweze kumpaka na upako wa Roho Mtakatifu, ili Jehova anapotuletea neno lako akanene yaliyo mahusia yako juu ya maisha yetu. Nasi kama kanisa Bwana twainua mioyo yetu mbele zako, tukiomba Bwana ukatupe usikivu na ili tuweze kuelewa makusudi yako juu ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka siku ya leo na mpenda Bwana, amekuwa Mungu mwema mwaminifu. Shuhuda zimesheheni moyoni mwangu ya makuu mema mengi amenitendea, hata kunipa mke ambaye nampenda, ananipenda. Si kawaida kukua katika shughuli zenyu zote za maisha, mnafanya kazi na mke wako, kuamka saa 10, kulala saa 6 ya usiku, saa 5, mnashinda pamoja kila nukta, kila dakika, na mkaweza kuwa na amani na furaha. Lakini mimi nina mke wa aina hiyo, tunaishi pamoja, tunafanya kazi moja, tunashughulika katika jambo moja na tunapendana, na anajua mapenzi yangu maishani, nami nayaelewa yake, na tunayafanya kuwa yaweze kuhuiana ili tuweze kuenenda na amani. Ninashukuru Mungu kwa sababu yake. Siku ya leo ninayo jukumu la kuleta neno kadiri Roho wa Mungu atakavyotuelekeza. Lakini kabla, ninazo shuhuda ama ninao ushuhuda ambao ningetaka kuleta kwa kanisa, ni kwa sababu Mungu amenitendea. Shuhuda wa kwanza ni kwa sababu mimi ni mwalimu, mimi ni mkurugenzi wa shule inaitwa Naivasha School Naivasha. Ninayo shukrani nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu niliomba. Nikaambia Mungu, unipe kazi ya hawa watoto nikaweze kuwa muumbaji pamoja nawe katika maisha yao. Na nikaomba ya kwamba sitaangusha makusudi ya Mungu ndani ya maisha ya hawa watoto, nitafanya bidii kadiri Mungu atakavyoniwezesha. Tumefanya kidato cha kwanza ama gredi la kwanza la 9. Natangaza ya kwamba watoto wetu walifaulu kwa njia ya ajabu, na zaidi ya yote sio tu kufaulu, lakini as I stand here I want to testify to the church ya kwamba wanafunzi wetu wote waliingia shule za national schools. Siku hizi tunaziita category 1 schools, C1 schools. Hilo jambo huwa linashangaza moyo wangu, ni kwa sababu nilishikamanisha maisha yangu na maisha ya hawa watoto wanafunzi wangu. Nikaambia Mungu ombi, nikaomba ombi ambalo wakati mwingine tuliweza kujadili sana na mke wangu na watu ambao wananijua, wakaniambia, na mzee, na hili ombi si la ujinga. Nikawaambia ninasikia kuliomba jinsi hiyo, na Mungu amedhihirisha uaminifu wake. Niliweza kuomba ombi, nikaambia Mungu, ninao watoto ambao nimezaa mimi mwenyewe, na kwa sababu ninao watoto ninaomba uniletee yale yote ambao mimi hutamani ndani ya maisha ya watoto wangu, ukayadhihirishe pia ndani ya maisha ya hawa watoto ambao nitalea. Na popote pale nitakapoangusha na hata maisha ndani ya maisha ya watoto wangu, usije ukainua. Kadiri nitakavyojukumika, nawe unitumie malaika wangu wakaweze kuwajukumikia. Na siku ya leo pia ninao ushuhuda kwa sababu Mungu amejibu ombi hilo, na mtoto wangu wa 4 amefaulu kuingia university.
Kasichana kadogo kanaitwa Natasha Wairimu, my first daughter, alifaulu pia kuingia university kama ndugu zake, na naona ya kwamba huo ni uaminifu wa Bwana. Na watoto wetu wa Naivaroyo nao wamefaulu, na nazidi kuwafuatilia, nitawaombea na najua ya kwamba wataingia pia na hata vyuo vikuu. Mungu ni mwema. Ushuhuda wa pili ni kwamba kwa muda wa miaka 10 ambayo imepita nimekuwa na shida ndani ya mwili wangu ambapo niliweza kuwa diagnosed with a sickness ambayo nilikuwa nimeambiwa kwamba itakuwa ngumu sana kutibiwa. Inaitwa GERD ama GERD. Kwa Kiingereza inatamkika gastroesophageal reflux disease, ambayo ni acid inajaa ndani ya mwili, inapanda, inachoma koo. Na nikaambiwa niache kula vitu vingi, nikapewa madawa, nimemeza madawa kwa muda wa miaka mingi. Ikafika mahali haisaidii, nikachomeka koo, nikapata ugonjwa mwingine unaitwa laryngopharyngeal disease, ambapo sasa koo imechomeka. Nikakuwa nikiambiwa mambo ni mawili, utafanyiwa operation ili hiyo kitu itengenezwe, la sivyo utapata kansa ya koo. Nikaambia Mungu sitapata kansa ya koo kwa sababu najua wewe ni Mungu mponyaji. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 nikawa mhubiri hapa, na sikujua nilikuwa najihubiria ya kwamba hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Bwana, na nikaweka hilo jambo mbele ya Mungu wakati pastor aliita altar call hapa, na nikaambia Mungu, I declare that I am healed of this condition. Sikuwa ninalala, ilikuwa inafika, ilikuwa hata ni aibu kukaa katikati ya watu. Ukifika mahali unakohoa, kwa sababu acid imepanda imeanza kuchoma koo, ninakohoa kiasi ya kwamba either watu waondoke ama mimi niondoke. Wakati mwingine nikiongea sauti inapotea. Ikawa ni shida kubwa sana. Na usiku ulikuwa inafika nikianza kukohoa inabidi niamke niende sitting room nikohoe for about 30 minutes kabla nipate amani, pengine nirejee nikalale. Condition ya kitanda ilikuwa ninaambiwa nisimamishe kitanda nilale hivi, unasimamisha mpaka karibu isimame straight. Lakini hiyo kitu haikuwa inasaidia. Mara nyingine nakuta mama Ngoima ameteremka huko huko, mimi niko huko kwa sababu kitanda iko almost vertical. Lakini I want to declare today ya kwamba pastor alipofanya altar call hapa nikaamini and I declare I am healed. My wife there can stand testimony aseme ya kwamba sikohoi. Pia ninakaa kwa mikutano mirefu sikohoi, ninamaliza siku nyingi sikohoi, usiku ninalala kutoka saa za kulala mpaka za kuamka pasi na kuwa na shida yoyote. Shukrani nyingi mbele ya Mungu because I know that I am healed and that condition is permanently reversed. Amen. Nataka tuhubiri kwa sababu neno la Mungu ambalo nataka tuongee ni kwa sababu ni neno ambao tutasaidiana na IT sana, kwa sababu tutasoma verses kadhaa ambazo tutaweza kuzipitia. Ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Mungu huyu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye hakuna jambo lolote asiloliweza. He is an all powerful God, omnipotent God. Ni Mungu ajuae hali zote za maisha yetu ya sasa na yajayo. Neno la Mungu linatuambia kwamba yeye hushikilia mwisho wa jambo wakati wa mwanzo wake. Neno la Mungu linatuambia kwamba yeye anaishi milele. Azma yake haibadiliki, maumbile yake haibadiliki milele. Jinsi alivyokuwa wakati misingi ya ulimwengu ilivyowekwa ndivyo alivyo na hata sisi, hata wakati huu. Neno la Mungu linatuambia kwamba hakuna jambo lolote lile yeye asiloliweza. He is an all powerful God. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 32 mstari wa 27 inasema, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too difficult for me or too difficult for me? Ya kwamba mimi ndiye Mungu wa wanadamu wote. Je, kuna jambo lolote lile ambalo mimi siliwezi?
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lolote lile Mungu huyu wetu haliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kuambia kwamba nimekuwa mshuhuda wa haya mambo hata ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ibrahimu alipoahidiwa mtoto, Bwana Yesu asifiwe, katika kitabu cha Mwanzo mstari 18 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili pia likaweza kuelezewa. Is there anything difficult for me, the Lord? Bwana Yesu asifiwe. At the appointed time, when the season comes, I will return to you and Sarah will have a child. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo sijui wewe unamgojea mwana wa aina gani. Ibrahimu alimgojea mwana wa imani, mwana wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya hali na mambo yaliyomzingira, licha ya hali ya maisha yake, umri na wake yeye mwenyewe na bibie Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya hayo mambo yote, yeye alishikilia. Pastor ametuambia katika somo wakati wa Kiswahili cha kwanza ya kwamba kwa imani na kwa subira ya ajabu Ibrahimu akashikilia ahadi mpaka wakati wa kutimilizwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu Mungu hakuna jambo ambalo yeye haliwezi. And then the question begs, ndio nataka kuuliza kanisa, kwa nini basi sisi ambao tunaomtumainia Mungu, sisi ambao tunaitanishwa na huyu Mungu, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, kwa nini basi tunaishi katika maisha ya upungufu? Why is this power of God, why is this glory of God not being fully manifested in our lives? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nguvu na uweza huu wa Mungu haudhihiriki wakati wote ndani ya maisha yetu? Tunaenenda katika maisha ya upungufu, tunaenenda katika magonjwa, tunaenenda katika mafarakano, tunaenenda katika upungufu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini na tunamwamini huyu Mungu ambaye hakuna jambo lolote yeye asiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tuongee juu ya vizingiti ambavyo huzuia nguvu na uweza wa Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yetu. The impeding the operation of the power of God in our lives, or factors that impede the operation of the power of God in our lives. Kusudi ni kwamba tukaweze kuwa na nafasi ya kuexamine, kujipiga darubini ndani ya maisha yetu na mioyo yetu, tukaweze kuangalia na tujue ni mahali wapi ama ni katika sehemu ipi ya maisha yangu ambayo nimepungua katika kiwango, ili nguvu za Mungu na uweza wake ukakosa kufanya na kutenda kazi ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la kwanza nataka tujue ya kwamba uweza wa Mungu na hali yake haubadiliki na hautabadilika. Jinsi alivyokuwa mwaminifu na mwenye nguvu katika historia ya mwanadamu na kanisa, hivyo hivyo ndivyo hata siku ya leo alivyo. Lakini huyu Mungu amechagua ya kwamba yeye atafanya kazi, atatenda mambo katika maisha ya watu ambao watakuwa wenye hiari. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watakuwa wenye hiari, ambao wanamkubalisha yeye kufanya na kutenda ndani ya maisha yao. Hiari, willingness. Jambo la pili, ambao watakuwa watiifu, obedient, na watu ambao wanamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa Mungu ni mwenye uweza wote, ni mwenye nguvu na hakuna jambo ambalo yeye haliwezi kulitenda, lakini atatenda tu katika maisha ya Mkristo ambaye yeye anayo hiari, anao utiifu na mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kwa sababu ya tabia zetu, kwa sababu ya mambo ambayo tumeyachagua katika maisha, kwa sababu ya mienendo yetu, kwa sababu ya imani zetu, Tumetenda ama tumeyaishi maisha yetu katika hali ambayo inaifanya kuwa ngumu nguvu za Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Many other times that because of our human attitudes, our choices and habits, we have lived our lives in a manner that hinders the operation of God's power in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Na jambo la kwanza ambalo linazuia nguvu za Mungu kufanya kazi ndani ya maisha ya mwanadamu ni kutokuwa na unbelief, roho ya kutokuamini Mungu na kuwa na doubt. Bwana Yesu asifiwe. Unbelief and doubt, yani kukosa kutokuamini, kutomwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunaomba, mara nyingi tunaimba, mara nyingi tunafunga, lakini katika kilindini cha mioyo yetu, ijapokuwa tunaomba na tunaamini, tunafanya mengine mengi, lakini hatujaamini kabisa kabisa ya kwamba Mungu anaweza. Ni kama unamjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of unbelief. Katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 5, Paulo akamwambia Timotheo, akamwambia ya kwamba ujichunge na watu wa aina hii, having people who have a form of godliness but denying the power thereof, from such turn away. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa tumesheheni watu wengi sana ambao tunao uungu, tunaonekana tuna hali ya uungu ndani ya maisha yetu, lakini tunakana nguvu na uweza wa Mungu huyo ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So kukuja kanisani na hata kuomba, hata makafiri huomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wasiomjua Mungu huomba. Kuna siku moja ndugu yangu aliniambia hata huwa na kati kwa kiwa kwa club, kwa bar, wanafika mahali wanapata wanaomba, lakini wanakiri nguvu za huyo Mungu ambaye wanamwamini ndani ya maisha yao. Hiyo ndio tunasema kukosa imani, unbelief, na kutokuwa na uhakika ya kwamba Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu atatenda. Unbelief ni dhambi kubwa sana mbele ya Mungu. Yaani kutokuamini Mungu ni kama kuamini ya kwamba Mungu hayuko, ni kama kuamini Mungu hawezi, ni kama kuamini Mungu ni kama miungu mingine ambayo haina nguvu wala uweza, na ni jambo ambalo humchukiza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tusome katika kitabu cha mlango wa 6, Mark 6 verse 1 to 6. Verse 1 to 6, lakini mimi nitaomba na nitasoma tu kuanzia verse 5. Tutasoma verse 5 and 6. Ni pale Yesu alipoanza kazi yake duniani, akaanza kuhubiri na kutenda miujiza, kuwaponya na kuwafufua wafu, kuwaponya wagonjwa. Mengi hayakufanyika katika kijiji chao. Tusome Biblia kuanzia verse 5. He could not do any miracles there. Wapi? Kwao nyumbani Nazarethi, mahali alizaliwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu mwenye nguvu na uweza wote, ambaye alitembea nyanja zote, ng'ambo zote, akiponya, akifufua wafu, akitenda miujiza ya ajabu. Lakini kwao hakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza kutenda miujiza. He could not do any miracles there except lay his hands on a few sick people and heal them. Hakutenda mengi, tu tuchache tu ndio aliwekelea mikono wakapona na wakaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Teremke. He was amazed of their lack of faith. He was amazed of their lack of faith. Then Jesus went round teaching from village to village. King James Version inasema vizuri sana because inasema hiyo verse 6 inasema he could not do mighty works there and he hapo blah, blah, and he marveled because of their unbelief. Watu, huyu si ni Yesu mwana wa Yusufu yule seremala? Si tunajua hata dada zake na ndugu zake Judas na wale wengine, si tumemuona?
Hekima hii na nguvu hizi zote zimetoka wapi? Wanaona anazo nguvu, anao uweza, anafanya, anatenda, lakini hawakumwamini. Na kwa sababu hiyo Mungu Kristo hakutenda mengi katika kijiji cha kwao. Kutokuwa na imani ni kuresist God, having no faith, having the spirit of unbelief. Unbelief is lack of faith and is an active resistance to trust in God. Ni kukataa, ni kuwa kinyume cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna mambo mengi katika Biblia yanayoonyesha ya kwamba wakati there is unbelief, wakati kuna kutomwamini Mungu na nguvu na uweza wake, ya kwamba Mungu anaweza, mambo mengi yanapita. Yesu katika kijiji chao cha Nazarethi hakutenda mema. Sijui Yesu kama anatenda mengi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika jangwa wa Israeli walikuwa kumwamini Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 77, 78, Psalms chapter 78, Zaburi 78 mstari wa 41 mpaka 42, Biblia inasema pia ya kwamba they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel. Tuendelee. And limited the Holy One of Israel. They remembered not his hand, nor the day when he was delivered. He delivered them from the enemy. Ningetaka unaweka na Kiswahili. Kwa hivyo unaona ya kwamba wana wa Israeli wakakosa kumwamini Mungu licha ya mengi ya ajabu ambayo alikuwa amewatendea, kutoka kuwakomboa kwa mfalme wa Misri Farao, kwa kuwaondoa wana wazaliwa wa kwanza, mpaka Firauni akasema hapana, sasa na waenende. Kufika bahari ya Shamu, ndio hiyo imesimama mbele yao. Wakamuuliza Musa, tufanye nini? Na jeshi la Farao liko hapa latufuata. Naye Musa akawaambia, simameni, mtajionea makuu ya Bwana. Na Mungu akaweza kutengeneza njia kavu katikati ya bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo mpaka jangwani, miaka yote, licha ya maajabu mengi Mungu aliwatendea, waliendelea kukua watu ambao licha wamemjua Mungu na kumuona katika kazi yake akiifanya, wakapungukiwa na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, katika kitabu cha Zaburi tunaambiwa ya kwamba yes, again and again they tempted God and limited the Holy One of Israel. Wakapunguza the Holy One of Israel, nguvu za Mungu zikapunguka katika kufanya kazi ndani ya maisha yao. Sijui katika hali yetu ya kutoamini tumepunguza nguvu za Mungu katika kufanya kazi ndani ya maisha yetu kwa jinsi ipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutomwamini Mungu ya kwamba anaweza. Hata wakati unaomba ni kama tu unajaribu, kama atafanya ni sawa, kama hatafanya tutaona tu. That is the spirit of unbelief, the spirit of limiting God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua story ya Kalebu na Josh na wale mashahidi wengine wawili walitumwa kwenda kuspy the land of Canaan. Wakaleta ripoti, hawangeweza kuamini ya kwamba Mungu wao anaweza. Wakafanya watu wawe na hofu. Wakafanya watu wawe na hofu. Na kwa sababu hiyo wengi hawakuingia nchi ya ahadi. Wengi hawakuingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba kutokuamini ya kwamba Mungu ni Mungu, ni mwenye uweza wote na hakuna jambo lolote lile asiloliweza, ni dhambi na ni jambo ambalo linapunguza nguvu za Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Hii haiandamani na wewe kujua kuna Mungu na kuabudu na kuja kanisani, la. Lakini je, unaamini ya kwamba there is nothing impossible to God? Bwana Yesu asifiwe. Jambo kwa mfano, Unajua mimi ninakuanga sana kwa upande huu wa mambo ya mjengo na mambo mengine kama hayo. Utakuja utasikia pengine pastor, hata kuna wakati itafika wazee wa kanisa watangaze, sasa hii tuko na jambo tunafanya la kanisa fulani ya ndugu yetu Pastor David. Kutasemekana oh, mradi wetu wa Next Gen tunataka kuendelea. Utasikia watu wakisema, oh, unajua hali ni ngumu. Ya kwako, sio ya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hali ni ngumu, uchumi unaona, oh, visababu, visababu. Nataka kukueleza ni kwako, sio kwa Mungu. Ukimjia huyu Mungu, hakuna jambo ambalo lolote litakuwa nzito. Uchumi wa Mungu hauambatani na mambo ya hapa duniani. Uchumi wa Mungu ni tofauti na uchumi wa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alipanda wakati wa kiangazi, watu waliokuwa majirani wake wakashangaa, wakauliza huyu mtu samburi gani? Yeye haoni ya kwamba hakuna mvua na hata hakuna mawingu, hatutarajii mvua. Wakamfikiria yeye ni kichwa kimemruka, lakini akapanda, akapanda, akapanda. Neno la Mungu linatuambia kwamba katika historia ya maisha yake Isaka hakuwahi kuvuna kiasi kile alichovuna, alivuna mara 100 ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uchumi wa Mungu. Wewe utakuja utatuambia kwamba vile watu wamechoka, wewe ndio umechoka, Mungu hachokangi. Wewe unaomba, unatakiwa tu kuomba nguvu na uhuisho na upya wa moyo, na kila kitu kitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi wa Mungu hauharibiki. Mungu hachoki, haishiwi na nguvu. Kila kitu kwake kinakuwa sawa. He is a God of the impossibilities. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la pili ambalo huzuia nguvu za Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yetu ni disobedience to God's word, kutolitii neno la Mungu. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22, Biblia yatuambia kwamba to obey is better than sacrifice. Kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ama kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kisa hiki ni kisa cha mfalme Sauli wakati alikuwa anajitayarisha kwenda vita. Ikawa sasa anamgojea nabii Samueli aje afanye dhabihu ili aweze kuachilia waende kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakawia siku 7 anamgojea Sauli nabii aje afanye dhabihu ili awaruhusu kuenenda. Neno la Mungu linatuambia kwamba Sauli akakaa akagojea. Ukosefu wa saburi tuliambiwa hapa na mchungaji wetu. Akagojea siku 7, akaona hapana, wacha niingie kwenye madhabahu mimi mwenyewe nifanye dhabihu. Akatoa visababu, akasema niliona tumegojea sana nabii aje. Na hivyo ndivyo watu wengi hufanya. Tumeona nimegojea sana nabii aje. Siku ya kwanza hakuja, siku ya pili hakuja, siku ya tatu hakuja, siku ya nne hakuja, siku ya tano hakuja, siku ya sita hakuja, siku ya saba nikaona watu wangu wamechoka kugojea, wakaanza kutawanyika wakiniondokea. Nikaona ya kwamba nitabaki peke yangu, nikasema niingie kwenye madhabahu na nikaifanya hiyo dhabihu. Wakati tu alikuwa anamalizia kufanya dhabihu, Samueli naye akatokezea akamwambia umefanya dhambi. Na kutoka siku hiyo neno la Mungu atuambia ya kwamba ufalme ambao ulitakiwa ungekuwa ufalme wa milele wa Sauli ukakatishwa, na akaambiwa kutoka siku ya leo nimeuondoa ufalme kwako wewe na nimeondoa kibali changu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutokutii. Ni mara ngapi sisi tumemngojea Mungu na tukaona ya kwamba Mungu haji na tukajitafutia vijia vingine vya masuluhisho? Ni kwa sababu tumeona ni kana kwamba Mungu wetu amechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilimngojea Mungu, nikamngojea nipe mume, nikamngojea nipe mke, nikaona hawaji. Nikaona hawaji. Nikagojea siku ya kwanza, mwaka wa kwanza, nikagojea na hata mwaka wa pili, wa tatu na hata wa nne.
Nikagojea, nikagojea na kwamba watu wote wanaelekea kuniacha. Nikaona watu wote wanaelekea kuniacha na nikasema acha nijaribu nijipange. Wakati tu naenda kujipanga, nakuta ya kwamba kumbe uliyekuwa umetayarishiwa ndio anashangaa imekuwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika maisha yetu inakuwa hivyo, tunakosa kushikilia kuwa waaminifu kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kuwa kushikilia na kushikilia neno la Mungu jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa kumtii Mungu, tunasimamisha nguvu zake kutenda kazi ndani ya maisha yetu. Neno la Mungu atuambia either disobedience or delayed obedience is disobedience before God. Selective obedience is rebellion. Wewe ndio unachagua utatii gani na gani hautatii. Selective obedience is rebellion. Delayed obedience is disobedience. Kwa hiyo you have no option but only to obey vile neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, nguvu ya Mungu hufanya tu kazi mahali ambapo authority, his authority ama utukufu wake unaweza kuheshimika. When you disobey the word of God, wakati unakataa kutii neno la Mungu, unaonyesha ya kwamba humheshimu huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutii neno la Mungu, ni kwamba humheshimu na hata huyo Mungu mwenye hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Na hawezi kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mara nyingi katika Biblia kuna examples nyingi za watu ambao walidisobey Mungu na kwa sababu ya kutokumtii ukaona ya kwamba naye Mungu akaondoa uwepo wake ndani ya maisha yao, na yale Mungu alikuwa amekusudia ndani ya maisha yao yakakosa kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo huzuia nguvu za Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yetu is unrepented sin. Dhambi ambayo haujaitubu. Dhambi ambayo haujaitubu. Kitabu cha Isaia mlango 59 mstari wa kwanza ama aya ya kwanza na ya pili, niwekewe kwa Kiswahili. Isaia 59 aya ya kwanza na ya pili zasema hivi. Isaia 59 verse 1 and 2. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Masikio ya Mungu ni yale yale husikia, jicho lake si nzito, ni lile lile tu lepesi, laweza kusikia wakati wowote, lakini hataona hatasikia. Ni kwa sababu gani? Dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi zenu, dhambi zimemfanya mfarakane. You are in conflict with God because of our sins, because of the sins that we are harboring in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, King David, Mfalme Daudi akaweza kulia. I think it is Psalms 50 what? Wakati alisema moyo wangu uliugua, akalia, akawa na hana amani, hana furaha, anaomba Mungu hapati ni kwa sababu gani? Kumbe kuna dhambi. Lakini akasema, lakini baada ya kutubu dhambi zangu akapata uhuru na akapata breakthrough hata mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuwa Kutokuwa kukuwa umeficha dhambi. Alificha dhambi za uzinifu, za uzini na mambo yale mengine alikuwa amefanya, zikaweka ukuta ama hema katikati yake na Mungu. Maombi yake na mambo mengi na moyo wake ukakuwa na shida nyingi na kilio na mauguzo mengi. Lakini alipotubu, wakati alikiri mbele ya Mwenyezi Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba akawa na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na uhuru na akaweza kusonga maisha yake akiwa free. The word of God tells us ya kwamba kwa hivyo kukuwa na dhambi ambazo tunaficha, and that is ambazo na Mungu ametupa uhuru. Can you imagine a free ticket to being cleansed by God? Kwenda tu kupiga tu magoti mbele ya Yesu Kristo na kukiri. Hata huambiwi kuja utangaze hapa kanisani, ukupiga tu magoti mbele ya Yesu na umwambie hili jambo limenisumbua, hii dhambi nilijipata ndani yake, hii. Ama mnataka tufanye kama Catholic, tuweke pastor wetu pale kwa kona, ukuje utubu mbele yake, umwambie hiyo yote ulifanya. We do not believe in that. Sisi tunataka tu upige magoti in your inner room, mahali pako, jimwage, anguka kifudifudi mbele ya Mungu, mwambie yes, nilipatikana katika hili jambo. Yes, nilipita ndani ya hili na ninajua ni chukizo mbele yako Bwana. Naomba unitakase kwa damu wa mwanao Kristo Yesu iliyomwagika msalabani. Brought out this transgression. It has brought my life and it has prevented my connection with you, O God. Brought it out, kwa sababu yeye ni mwaminifu, ataliondoa. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Isaya, inatuambia kwamba state your case. State your case that you may be forgiven. Taja tu, anangoja tu utaje, naye yu tayari kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yu tayari kufanya nini? Yu tayari kuliondoa. Many of us tunatembea na utajiri mkubwa wa dhambi ambazo hatujazitubu ndani ya maisha yetu. Nguvu za Mungu haziwezi kufanya kazi ndani ya maisha yetu wakati tumeficha dhambi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda hunizuii kuelezea sana ama kutoa mifano mingi. Jambo la nne ambalo linamzuia Mungu kufanya kazi, nguvu za Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yetu ni roho ya kiburi na kujitegemea. Mungu hufurahia sana wakati sisi tunajitegemeza kwake, making our lives dependent on God. Mungu husikia vizuri sana wakati anaona. Siku moja nakumbuka mzee wangu, nilikuwa nafikiria sasa hiyo ndio kukua mwanaume. Wakati nilikuwa wadogo, wakati wetu tulikuwa tunaambiwa kila wakati tunahimizwa, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume, although he was small boys. So nikafikiria kwamba kukua mwanaume ni hata kujaribu kujisaidia mambo mengine hapa na pale. Kumbe katika jitihada zangu za kujifanya mwanaume nilikuwa ninamuudhi baba yangu, my own dad. So siku moja nikakuwa ninamwambia, nikamwenda nikamwelezea yangu, akaniuliza, he, ni hii imekushinda? Nilikuwa nafikiria unaweza yote. The same thing applies to our God. Mungu anataka tumtegemee katika kila jambo, atupangilie maisha yetu, jamii zetu, familia zetu, biashara zetu zote, maisha ya watoto wetu, yote tuwategemeze kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili katika kila hatua, Bwana Yesu asifiwe, kila hatua tunalo jambo la kumtukuza Mungu. Tunamwambia kumbe Mungu si mimi, bali Jehova umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. A spirit of reliance on God, not self-reliance. Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya kiburi. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba God in kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6, God resists the proud. He gives grace to the humble. Tuwekewe Yakobo 6, New Testament, James 4:6. James 4:6 nasema ya kwamba 4:6 nasema Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hivyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. The word of God, in fact kuna mahali inasema, Biblia inasema ya kwamba yeye mwenyewe anasema, I resist the proud and I shall surely bring them down. Moyo wako umesheheni kiburi, moyo wako umesheheni maringo. Na tafadhali, kiburi sio heshima, sio kutokujiheshimu, unastahili kujiheshimu. Lakini kuna kiburi na kujiona kana kwamba wewe ni mtu so special, ni kana kwamba wewe una uweza mwingine ambao wanadamu wengine wa kawaida hawana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo unatembea miongoni mwa wanadamu wenzako ukiwa na roho iliyoinuka na ukiwaona ya kwamba wao ni wa hali ya chini na ni kana kwamba wewe uko katika ulimwengu wako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Mungu hapendi watu walio na roho ya kiburi, kwa sababu baba na mama wa kiburi ni shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu hawezi kukubariki kama ataona ya kwamba wewe mambo yako yote unayoyaomba, yote unayoyaitisha kutoka kwake ni ya kupalilia kiburi kilicho ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. And then most interestingly, huyu Mungu tumeambiwa ya kwamba anajua yote, anajua mwanzo na hata anajua mwisho. Anajua ya kwamba huyu mzee amekuwa akiomba akuwe na shamba, akuwe na nyumba nzuri, aendeshe gari nzuri, watoto wasome. Kumbe kusudi lake sio kwa sababu amtukuze Mungu. Kusudi lake ni aweze kubadilisha mwendo wakati anatembea mbele ya wanaume wale wengine, abadilishe mwendo, ajawe na kiburi na kujiona kana kwamba yeye tu ndiye anakuwa namna hiyo. Kwa sababu Mungu anajua hapo hata kabla hujafika. Unaomba sasa saa hii wakati hauna, na Mungu anaona hatima yako vile utakavyokuwa. Hata ukiomba Mungu hatafanya. Ni kwa sababu yeye anajua unless uombe Mungu umwambie, Jehova, ninaomba roho ya kiburi, majivuno na maringo uniondolee sasa na hata siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata siku za nini? Za usoni. Utakaponibariki, utakaponiinua, utakaponitendea, usije ukabadilisha roho yangu ukaiondoa katika hali ya humility, hali ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba, tutaomba, lakini kwa sababu roho yako inaweza, Mungu anaiona jinsi inavyoweza kubadilika, haya mambo yanakuwa shida. It is good hata wakati unaomba unaambia Mungu, ninaomba haya, na wakati utakaponitendea ninaomba Mungu yasije yakaniondoa kwenye wema wako, yasije yakaniondoa katika hali yangu ya kawaida ya unyenyekevu na utiifu kwako, yasije yakaleta kiburi ndani ya maisha yangu na majivuno, nisije roho ikainuka, ni kwa sababu umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise utaomba mwaka huu, utaomba mwaka ujao, utaomba miaka yote, lakini Mungu hatatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mioyo iliyonyenyekea. Pride limits God. Humility invites God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. King Uzia, kuna mfalme anaitwa Mfalme Uzia. Mfalme Uzia katika kitabu cha Chronicles. Kitabu cha Chronicles, Second Chronicles, I think it's chapter Second Chronicles chapter yani niwape the proper reference cha Mfalme Uzia. Mfalme Uzia in the book of Chronicles, Second Chronicles chapter 26 verse 16 to 21. Neno la Mungu linatuambia kwamba ukisoma kuanzia mstari wa 16 ya kwamba wakati wa some Lakini alipokuwa na nguvu, mfalme Uzia, ufalme wake ukastawi, akakuwa na nguvu, akakuwa mfalme mwenye heshima na taadhima kubwa baina ya wafalme wengi, na katika kazi yake na ufalme wake akakuwa na nguvu. Moyo wake ulitukuka, moyo wake ukajitukuza, ukaingia kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ukafanya nini? Ukaingia kiburi, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukiza. Bwana Yesu asifiwe. Akarudia ile dhambi iliyofanywa na babu yao Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Akasema manabii walikuwa wakuje wafanye dhabihu ya kufukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ya kwamba hapana, hawa watu hata mimi naweza fanya, kwa sababu amesheheni kiburi na majivuno na moyo wa kujiinua. Akaona ya kwamba naye pia anaweza kufanya. Akaingia kwenye madhabahu ya kufukiza na akafanya hiyo dhabihu ya kufukiza. Manabii wakaja wakamwambia, manabii 30 wana wa Haruni wakamwambia, hapana, Mfalme Uzia, hustahili kufanya hili kwa sababu hili jambo ni chukizo mbele ya Mungu. Akasema kwa nini? Kwa sababu ya kiburi, kwa nini nisifanye? Neno la Mungu linatuambia kwamba hapo hapo Mungu akamchapa na ukoma kwenye utosi wa uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamchapa na nini? Na ukoma. Mungu hapendi kiburi. Na kutoka siku hiyo ufalme wake ukaja chini. Kutoka siku hiyo ufalme wake ukaja chini. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi na roho ya kujitegemeza badala ya kujitegemeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kiburi kinapunguza uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yako. Kiburi kinampunguza Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yako, bali unyenyekevu unamkaribisha Mungu na nguvu zake kutenda kazi ndani ya maisha yako. Jambo lingine ni kwamba la tano ni kutozingatia maisha ya maombi na neno la Mungu. Hili jambo tumenenewa sana na mchungaji wetu juu ya maombi, sitaki kulielezea sana, bali ni kusema ya kwamba neno la Mungu linatupa direction. The word of God gives us direction of the will of God. Neno la Mungu linatuelezea mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yetu na jinsi Mungu anataka kufanya na anavyoweza kufanya ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo maombi yanaleta nguvu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Prayer gives power. The word gives direction. Bwana Yesu asifiwe. Kutozingatia maisha ya maombi, neglecting prayer is a form of unbelief. Kutozingatia maisha ya maombi ni kama kuishi maisha ambayo hayamwamini Mungu. Na pia ni kama ishara ya kiburi. Hata ni watu wengi sana wanasemanga, ndigũtinda ngĩhoya hoya. Sio Mungu. Wewe uko na shida na unajua ndugu yako ako hapo na ako na mbili ama tatu ama nne na hata ya ziada. Lakini unaona kwa sababu ya kiburi, unaona ya kwamba huwezi enda kumwambia ndugu yako, nisaidie hapa. Na pengine ako tayari kabisa kukusaidia, lakini kwa sababu ya kiburi. Kwa hivyo kutokuomba hata mbele ya Mungu kunaashiria roho ya kiburi, roho ya kujitegemeza. Unaomba kwa nini? Na unaweza, unajihisi, ijapokuwa pengine you may not be conscious, lakini dhamiri yako inaashiria ya kwamba hutaki kujitegemeza kwa Mungu, ndio maana hutaki kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yasiyokuwa ya maombi na kulisoma neno la Mungu ili upate mwelekeo ni maisha ambayo yanaashiria ya kwamba hata huyu Mungu humwamini. Bwana Yesu asifiwe. Naye hawezi kufanya kazi, nguvu zake haziwezi kufanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watumwa the disciples of Christ, watumwa wa Yesu Kristo waliitwa watumwa, wanafunzi wa Yesu Kristo wakatoka wakaenda kufanya mambo, akaambiwa enendeni, lakini wakakuja na ripoti wakasema, hey, lakini kuna pepo wengine tumejaribu kufukuza hawafukuziki.
Yesu akawaambia, akawajibu akawaambia, haya mapepo mengine hayatoki ila kwa maombi na kufunga. Maombi na nini? Na kufunga. Prayer. Bwana Yesu asifiwe. Prayer releases the power of God in our lives. Jeremiah 29:13. Jeremiah 29:13. Neno la Mungu atuambia kwamba you will seek me and you will find me. Find me when you seek me with all your heart. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote mtanipata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba Mungu umtafute kwa maombi, He has assured us ya kwamba atapatikana kwetu. Lakini tukiwa na moyo wa kiburi, hatumtafuti Mungu kwa maombi, hatumtafuti Mungu katika neno lake, mapenzi na mawosia yake hatuyataki kwa kuyatafakari na kutafuta katika Biblia ndani ya neno lake, yeye hawezi kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuenenda sana kwa sababu ya muda, lakini nataka kusema jambo hili moja, ni kwamba Mungu ameweka, God has put take. Mungu ameweka his own personality at stake. Amedeclare, God has declared that I will surely come and defend my word. I will work it out. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kama vile jua huchomoza na jua hutuweka, you can rest assured ya kwamba yeye atakuja kulitimiza neno lake. Wakikuyu anasemanga o ta ũrĩa gũkĩa kwa rũcinĩ na ithũĩro rĩa na gũthũa kwa riũa gũtatĩraga, hata Mungu mwenyewe hakuna siku atakawia kuja kutekeleza and to prove himself right, kutekeleza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. How I pray ya kwamba Mungu angeweza kutufunulia utajiri wa ajabu ambao uko tumewekewa, mambo mengi ya ajabu ambayo tungeyatimiza katika maisha haya. Sina muda wa kuongea juu ya upendo na kusameheana, kwa sababu pia kutokuwa na upendo na roho ya kusamehe unaweza lakini jambo ambalo ninalotaka kuomba siku ya leo ni kwamba kama Mungu angeweza kutusaidia tuweze kujiuliza swali, tuache kuuliza is God powerful, is our God able? The real question should be, swali ambalo tunastahili kujiuliza, what have I done? How have I lived my life that I have hindered the power of God from operating in my life? Bwana Yesu asifiwe. Swali si kama Mungu anaweza, swali si kama Mungu atakuja, swali si kwa nini imekawia. Swali ni je, kwani nimeyaishi maisha yangu jinsi gani ambayo imeweza kuzuia Mungu ama nguvu za Mungu zifanye kazi ndani ya maisha yangu? Because Mungu wetu habadiliki, ni Mungu yule yule na hakuna siku hata moja yeye atabadilika. Siku ya leo nawauliza wote ya kwamba tena huyu Mungu wetu, tuwe na kuamini Mungu huyu wetu mara tena. Bwana Yesu, we renew our belief in God and our faith in God, ya kwamba tumtii huyu Mungu na neno lake kabisa, ya kwamba na tutubu dhambi zetu zote, hata zile hakuna mtu alishuhudia isipokuwa wewe na Mungu, kwa sababu hakuna jambo ulilolitenda ambalo Mungu halijui. Ulitenda hata chini ya ardhi, hata juu ya anga, yote yote Mungu aliyaona. Tuweze kutubu dhambi zetu zote, tutembee katika utakaso, tuweze kutembea katika moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujalie tunyenyekee mbele zake, tutembee kwa moyo wa unyenyekevu na tuombe pasina kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe na kulitafakari neno lake pasina kukoma, na tupende wengine na tusameheane.
Tuishi maisha ya utakatifu, nazo nguvu za Mungu zitafanya kazi ndani ya maisha yetu. We are a blessed generation. Sisi ni wana wa Mungu, wana wa mfalme mwenye nguvu na uweza wote. Hatutakiwi kutembea katika udhaifu wa mwili, hatutakiwi kutembea katika mifarakano ya jamii, hatutakiwi kutembea katika ukosefu, hatutakiwi kukua na mambo ambayo tunaweza yanatuumiza, yanatufinyia. Ndio kunaweza kuwa na kipindi cha kupitia katika hayo kwa sababu ya matayarisho fulani, katika maandao fulani tunaandaliwa na Mungu ili tukaweze kutenda na kufanya kazi fulani. Tunaweza pitia kipindi cha ugumu, lakini si asili ya Mungu, sio asili ya Mungu ya kwamba watoto wake wakaishi katika maisha ya shida, maumivu na magonjwa, mafarakano, kutokuwa na ushindi katika maisha hayo. Sio maisha ya Mungu wetu ambayo anatutakia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikimalizia, nataka tu pastor atatuombea ya kwamba Mungu atuondolee hizi vizingiti vyote, na wewe pia ujiombee kizingiti chochote ambacho kinaweza kuwa ndani ya maisha yako, any barrier that impedes the power of God in your life, Mungu akuondolee, akutakase, akufanye upya, atupe mioyo misafi, tukaishi katika roho, tusije tukamuudhi roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukachague imani juu ya hofu, tukaweze kuwa watiifu, tukaweze kuishi maisha ya unyenyekevu mbali na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Nazo nguvu za Mungu zikaweze kutembea tena, to flow in our lives, na tukaweze kuishi maisha ya utimilivu na ukamilifu mbele ya Bwana. Jehova awabariki.
Asante, tushangilie Bwana na tusimame, kwa sababu neno la Bwana likija ni vizuri tunaenda mbele ya kioo, unasema Bwana, kuna mahali ninakutoamini, kuna mahali nina shaka, kuna mahali nimekuwa na kiburi, kuna mahali ambapo nimezuilia nguvu zako. Kama hawa wana Nazareth walikuwa, hata Yesu akiwa katikati yao hawezi fanya miujiza, ati anawekea mikono wachache tu. Yaani kuna mahali nazuilia nguvu za Mungu zitembee ndani ya maisha yangu. Bwana anataka wewe weke moyo wako inavyostahili. Mahali kuna disobedience, achana na disobedience, ndio Bwana akushughulikie. Hallelujah. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana mahali ambapo anaona kuna kasoro, akuinue, akutakase, na ili nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yako. Uendelee kutembea na Mungu mkuu, Mungu wa ishara na miujiza. Anasema na ishara hizi zitaandamana na waaminio kwa jina langu, watatenda mambo makubwa. Kwa hivyo nasi tunapoandamana na Bwana, tunapoamini neno lake, ishara na ajabu zinaandamana nasi. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya kutuletea ujumbe huu. Unaelewa hali ya mioyo yetu. Unaona mahali kuna kiburi, unaangalia mahali ambapo kuna vizuizi vya nguvu zako, na tunasema Bwana ziondoe. Tunaomba Bwana mioyo yetu iwe mioyo miororo, mioyo minyenyekevu, mioyo ambayo Bwana utadhihirisha nguvu na uweza wako. Tubariki na utusaidie Bwana. Asante Bwana kwa neno lako. Asante kwa kutumia mtumishi wako kutukumbusha mapenzi yako. Asante Bwana kwa sababu ya hilo neno kutujia katika njia ya ufasaha ambao tunaelewa. Mbariki mtumishi wako, endelea Bwana kumtendea. Nasi Bwana, kulingana na neno lako, likatimize kusudi lake, na ili Bwana nasi tuinuke kiwango kingine cha mioyo kuwa na utayari wa kutembea na nguvu zako. Asante, jina lako libarikiwe. Na kabla ya kufunga maombi haya, unahitaji, una jambo ambalo unamwambia Bwana, sisi tunaamini Mungu anaona hata kabla sisi hatujaona huo mkono. Mungu anaelewa kinachoendelea na maisha yako. Inua mkono wako juu. Kuna hitaji, Bwana ana uwezo, na Bwana anaponya, Bwana ana